Kuwanga kwenye mapenzi yote nimeacha, kama mapenzi yako ndani kwa ndani moyoni, nataka nkufungulie moyo, usije kuniacha jicho chongo, mimi nikaja umiana moyo. Haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama.
Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema.
Mbio zangu za sakafuni nataka ziishie kwa mapenzi, usikunje ngita ngumi unitoe chongo, taumia mama wenta.
Ah, kijana.
Brother Nondo zamani.
Ndio.
Mimi ni dereva wa bodaboda. Nimeambiwa hapo kwako una pikipiki, kwa unahitaji kazi.
Ah, ni kweli pikipiki ninayo. Wewe kituo chako cha kazi ni wapi?
Hapo Mwembeni hapa kuna ya kwanza ya pili.
Hapana, wanapopaki paki vijana pale.
Ndio.
Wewe ni mtoto wa nani?
Mtoto wa Mzee Morris nyumba ya pili ya tatu.
Ah, Mzee Morris hapo jirani yangu hapo.
Ndio.
Ah. Kumbe Mzee Morris ana mtoto mkubwa kama wewe. Ah, sasa vijana wanakuwa. Ah, ni kweli pikipiki ninayo. Ipo ndani humo na nilikuwa nahitaji kweli dereva ili aweze kuiendesha, maana ikikaa ndani inanipa hasara. Kwa hiyo kama umekuja na ni kweli dereva, naweza nikakukabidhi. Sasa pikipiki siwezi nikakukabidhi hivi bila makubaliano. Mimi ninachohitaji kwa kutwa uniletee shilingi 12,000.
Da. Brother Nondo hapo umekaba sana. Nishushie kidogo basi hata 10,000, 12,000 pale, si unajua tena.
Na hakika unaweza kuniletea 10,000?
Yaani Brother Nondo hii saa 3 hii saizi asubuhi. Uhakika, yaani mpaka saa 12 mimi nakuletea. Yaani niamini, mimi bodaboda mzuri. Sawa, nafanya kazi vizuri tu yani. Niamini Brother Nondo.
Sasa ngoja nikuchukulie pikipiki. Subiri hapa.
Sawa. Mimi napiga kazi bro.
Wewe unapiga kazi.
Ni wewe na mimi, we askari na kuamini, nachomba unipende mimi mama, mwingine sina zaidi yako. Kama kudanga kutanga vyote nimeacha, kama kuwanga kwenye mapenzi yote nimeacha. Kama mapenzi yako ndani kwa ndani moyoni, nataka nkufungulie moyo, usije kuniacha jicho chongo, mimi nikaja umiana moyo.
Mbana bro.
Je, umenikumbusha mbali sana yani enzi zile za shule. Unajua wewe umeangalizia sana majibu kwangu. Ila nashangaa sasa hivi eti umepata kazi yani. Ama kweli Mungu si Asumani.
Kweli unachokisema mimi niangalizia ndio. Lakini kuna stage nilifika nikaamua ni sasa hapa mimi nimekuwa. Umeona? Nilichoka lakini mlikuwa mnaninyanyasa, unakumbuka? Oh, sijui unatoka mwisho nini nini unafeli sana, mambo mengi. Nilionea sana.
Shai nichekesha kama raundi tatu unatushikia mwisho yani. Ah! Nafurahi lakini nafurahi.
Wewe kilichokufanya mpaka sasa hivi uwe na hii hali nini? Mpaka kufikia hatua hivi na kati ulikuwa ni unashika namba sana, mtu wa pili kweli. Rafiki yangu.
Unasikia? Nasikia Mwalimu John ashafariki.
John. Sio kitambo sana.
Ah, yule mwalimu nilikuwa nampenda sana. Maana tulikuwa tukichelewa hatupi adhabu yoyote yani. Piteni tu muingie.
Amna. Unajua bana, wakati nasoma unaniambia bana njoo tusome. Mimi nakataa, njoo tusome, mimi nakataa. Ipo kwenye mtihani nachungulia kidogo sasa ikaja nikaona huu ni ujinga. Lazima nimefikia step.
Afu wewe na John wewe mko mnachungulia sana.
Amna bana. Wewe nilikushauri sana bro.
Oa. Check this here.
Ah, achana nayo bana, fanya kazi bro.
Achana nayo wapi?
Fanya kazi. Sikia kwanza John. Haya maisha ni maisha. Fanya kazi.
Subiria dakika moja.
Wewe John.
Dakika moja.
Mwanangu, ndio maana ufanikiwi bro.
Haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama.
Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema.
Mbio zangu za sakafuni nataka ziishie kwa mapenzi. Usikunje ngita ngumi unitoe chongo, taumia mama. We mtamu furusana umeniteka wangu wa mana.
Kijana, pikipiki unaiona?
We mama, tega sikio nikupe habari, habari ya mapenzi.
Naiona vizuri?
Ni kwako mbona kibatali, nuru ya mapenzi.
Safi kweli. Yaani mimi niamini bro, mimi nakuletea hela yako. Yaani saa 12. Chap tu, mimi bodaboda mzuri, si unajua? Yaani wewe usijali, pikipiki ndio unapenda watu wa kike. Boxer. Vitu vyetu hivi.
Haya. Kijana.
Ndio.
Hiyo hii ndo funguo ya switch. Sawa. Alafu hii ni funguo ya tanki.
Niamini bro, wewe nipatie wewe funguo tu. Niamini bro.
Chunga muda. Mimi sitaki kusumbuana sumbuana, sijui tunavutana vijiweni huko.
Usiwaze, usiwaze bro.
Kwa kuwa ni dereva pikipiki hakuna haja ya kufungulia. Shika funguo tuende.
Basi poa, baadaye sasa.
Kumbuka kutimiza ahadi kijana.
Sawa. Baadaye. Basi bro.
Kama mapenzi ni wewe na mimi, we askari na kuamini. Nachomba unipende mimi mama, mwingine sina zaidi yako. Kama kudanga
Ha, sister.
Sawa.
Kwanza nikutake radhi kwa kukusimamisha muda huu. Dhumuni la kusimamisha hapa, kuna kitu nataka niongee na wewe, lakini sio hapa. Nahitaji unipatie namba yako ya simu, alafu nikiwa nimetulia nitakupigia alafu nitakuelekeza.
Kivipi unahitaji namba yangu ya simu? Kwani hapa penyewe huwezi ukanielekeza?
Hapana, yani mpaka ninavyokuambia ujue hii issue kitu ambacho inatakiwa tuongee kwa urefu zaidi.
Labda tu nikwambie kitu. Unajua sasa hivi vijana sasa hivi ni waongo sana.
Hapana, ukisema waongo unakuwa unakosea. Sio kwamba kila wanaume wote wako sawa. Kwa cha kufanya wewe nisaidie namba yako ya simu, alafu nikupigie nikuelekeze. Shida iko wapi dadangu?
Kweli?
Nipatie namba yako ya simu.
Okay, hamna shida.
Haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama.
Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema.
We mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi,
Mwenzenu nimepagawa, kwa mganga unipenda
haya mapenzi tu, haya mapenzi tu.
Sasa hivi bwana, mapolisi wamehamia Bangwe. Hawakamati tena mjini. Sasa hivi wameamua. Wao wanakuja upande wa huku. Wao wamesema sehemu za mjini wanaziacha wazi, wamehamia upande wa huku Bangwe. Kwa vijana wenzangu tuwe makini.
Kumbe ni hatari wanangu, sio poa.
Yaani huko tauni pote wamepacha, wamekuja huku vijiwe vyetu vya kijijini sasa.
Kweli wako wengi sana. Yaani unaweza kusema wako zaidi ya polisi 600. Na kila polisi kwenye polisi 100, kila polisi kwenye 100 wana gari zao mbili, tatu. Tatu. Umeona? Kiukweli ni changamoto za hatari.
Sasa na sisi tunachukua dai wake inakuwaje sasa? Mbona polisi wanadagaa?
Tunakomaa hivyo hivyo, ili tupate unga hata kilo moja, robo, na maisha yaende. Lakini wewe hela kujenga hamna mzee.
Wao mjini wameacha kwa sasa hivi wanakuja huko.
So poa, nimekutana nako na hapo hivi yani. Nimekimbia so poa ni.
Mimi tufahamu ndio maana nimepata bado mapema.
Ila nini mimi chuma yangu bado nzima nzima hii. Lazima nikimbizane nao.
Autoboy.
Ah, niwezi bana.
Maana wa jamaa walio wana spidi 200. Unaiweza hii?
Shehe, wewe tulia. Wewe tupige kazi. Sasa tutakutana nao hapo hivi. Wewe tulia.
Mambo.
Poa, niambie sister.
Uko poa kabisa?
Ndio niko poa.
Nilikuwa naomba unipeleke Mji Mwema.
Ah, usiwaze, si Mji Mwema pale pale.
Ndio.
Mji Mwema hapo 2000 tu.
Nina 1000 kaka.
Dada, pale pale 2000 hapo nakuwa nimekusaidia pia.
Najua, lakini naomba unisaidie na hiyo hiyo.
Haya mapenzi mama, Haya mapenzi
Nilishapewa kilema.
Mji Mwema pale pale center au
Ya, pale pale.
Sawa, twende kama tunashukia pale pale Mji Mwema twende zetu. Dandia basi.
Kama mapenzi ni wewe na mimi, we askari na kuamini, nachoomba unipende mimi mama, mwingine sina zaidi yako. Kama kudanga kutanga vyote nimeacha, kama kuwanga kwenye mapenzi yote nimeacha. Kama mapenzi yako ndani kwa ndani moyoni, nataka nikufungulie moyo, usije kuniacha jicho chongo, mimi nikaja umia na moyo. Haya mapenzi mama, Haya mapenzi
Nilishapewa kilema. Na magongo nikanyimwa.
Haya mapenzi mama,
Nilishapewa kilema.
Unamuona huyu kaka?
Mimi namuona HB mzuri jamani, usimkatae.
Wewe hujui wanaume wazuri wewe.
Ah, jamani shoga yangu.
Umekaa kibushibushi.
Kibushi wapi jamani, mbona amependeza?
Mwangalie vizuri.
Usimfanyie hivyo bwana. Mimi nimependa awe shemeji yangu.
Nani?
Huyo.
Nitajaribu.
Jua mpenzi wangu, mfupa wa nini ngali mikibogoyo, sitaki tapatapa juu ya pendo langu mama.
Kanga chips anatumia muda mrefu sana.
Yaani mimi mwenyewe sielewi kwa kweli, kwa sababu tumekaa muda mrefu hapa hata sielewi.
Mwenyewe amezubaazubaa, sijui ajala leo.
Kwani wewe unamuonaje kwanza?
Mi namuona yupo yupo tu. Chipsi zenyewe masaa 2, tumetoka huko tulipotoka hadi sasa hivi. Mi kwa kweli njaa inaniuma. Au kama vipi tuhame au?
Mimi nimepapenda hapa.
Haya mama, ngoja tusubirie.
Ataleta tu, usijali shoga yangu.
Ah, Bini kama Bini.
Niambie.
Mambo.
Poa, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Karibu.
Asante. Naomba chips yai.
Chips yai eh?
Ndio.
Siwaze, dakika 0 tu.
Aya.
Mama penzi ni wewe na mimi, we askari na kuamini, nachoomba unipende mimi mama, mwingine sina zaidi yako. Kama kudanga kutanga vyote nimeacha, kama kuwanga kwenye mapenzi yote nimeacha. Kama mapenzi yako ndani kwa ndani moyoni, nataka nikufungulie moyo, usije kuniacha jicho chongo, mimi nikaja umia na moyo. Haya mapenzi mama,
Nilishapewa kilema.
Sister, tayari chili tomato tunaweka?
Niwekee chili.
Niwekee tomato.
Ah, dakika 0.
Na magongo nikanyimwa.
Haya mapenzi mama, Haya mapenzi Haya mapenzi mama,
Nilishapewa kilema. Na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema.
Mbio zangu za sakafuni nataka ziishie kwa mapenzi. Usikunje ngita ngumi unitoe chongo, taumia mama. We mtamu furusana, umeniteka wangu wa maana. We mama, tega sikio nikupe habari, habari ya mapenzi.
Sawa.
Kwa nini ampatie mtu mwingine chipsi bado sisi?
Mi mwenyewe nashangaa, maana naona kama hizo ni dharau. Sasa mi mwenyewe nashindwa kuelewa, au ni mtu wake nini? Hii hali kwa kweli mi sijaipenda. Naomba nenda kamuulize.
Mimi naenda kumuuliza. Kwa hiyo tuchukuliaje yani?
We kama huyo bata sio tunamtaka kuyo. Bata huyo sio kuyo, kwema hiyo kuyo kuyo, tunamtaka kuyo, kuyo hiyo kwema kuyo, tuletee kuyo kuyo. Wewe piga kelele kwa kuyo wake.